Imamu unapokuwepo, dunia hii ni pepo.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa maula athqalain jadd al-Hasan wal Husayn Abil Qasim Muhammad wa ala ali baytihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira. Amma ba'd, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-karim wa huwa Qur'anun majid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ardh wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum al-warithin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislam, kwa mara nyingine tena tungependa kuendelea na nukta muhimu zaidi ambayo kwamba ilikuwa inahusiana na umuhimu wa al-Imam al-Mahdi ajala Allahu ta'ala farajahu sharif. Lakini kabla ya kueleza na kuingia katika mada hii, tungependa kutanguliza baadhi ya ahadith ambayo kwamba itatuonesha zile nukta moja baada ya nyingine, kwa nini al-Imam al-Mahdi amekuwa ni muhimu kwetu sisi au ana umuhimu kwetu sisi. Taban, katika riwaya tutapata Mtume anaisheria nukta nyingi na hadithi ziko chungu nzima ambazo zinaonesha umuhimu wa al-Imam al-Mahdi. Lakini kwa tawfiq ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaweza kuchukua baadhi ya nuqat na baadhi ya riwayat ambazo kwamba zinatupeleka na kutuendesha na kutuishiria katika hizo nukta muhimu ya kuonesha umuhimu wa al-Imam al-Mahdi ajala Allahu ta'ala farajahu sharif. Katika riwaya ya kwanza ambayo kwamba riwaya ile inatokamana na Hudhaifa al-Yaman. Hudhaifa anasema kwamba ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, lau lam yabqa, lau kama haitobaki mina dunia, katika dunia, illa yaumun wahid, isipokuwa siku moja. Yani kuwa kama haitobaki katika dunia kwisha isipokuwa siku moja peke yake. Sisi taban hatujui, hakuna mtu ambaye kwamba anajua lini dunia itakwisha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba kama haitobaki ila siku moja tu imebaki, la ba'atha Allahu rajulan. Kisha nukta ya pili ni kuwa tabia ya huyo Muhammad ambaye kwamba ni al-Imamu al-Mahdi itakuwa ni tabia yangu mimi. Yani tutakapomwangalia yeye na tabia yake na sera yake na mienendo zake zitakuwa ni mienendo zangu mimi Mtume.
Sisi tunajua tukirudi katika sharia, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na mambo matatu ambazo kwamba ni sheria kwetu sisi. Yaani kauli ya Mtume ni sheria kwetu sisi, matendo ya Mtume au vitendo vya Mtume ni sheria kwetu sisi, kupitisha aina yote kwa Mtume au kunyamaza Mtume kwa jambo fulani ni sheria kwetu sisi. Kwa hivyo inamaanisha hata yule ambaye kwamba atakuja katika zama hizo, haya mambo ambayo kwamba atakuwa akifanya, akitenda, akisema na akiyanyamazia itakuwa ni sheria kwetu sisi. Sio kwamba ni kubuni sheria, la, lakini atakuwa na sera kiasi fulani kwetu sisi. Atakapotuambia itakuwa ni sheria, atakapo nyamaza kwa jambo fulani ameona, itakuwa ni sheria kwetu sisi. Atakaposema jambo itakuwa ni sheria kwetu sisi. Kwa hivyo anasema tabia yake itakuwa ni tabia yangu mimi. Watu watambai, yubai'u nasu lahu au yubai'u lahu nnas, watu watambai baina rukni wal maqam, yani watambai baina al-Kaaba na baina ya maqam Nabii Ibrahim alayhi salam. Watakuwa ni wenye kumbai hapo huyo bwana. Yaruddu Allahu bihi din, baada ya kumjua kwamba ni al-Imamu al-Mahdi, yaruddu Allahu bihi din, Mwenyezi Mungu kupitia huyu al-Imamu al-Mahdi atakuwa ni mwenye kurejelesha ile dini yake ya asili kwa kupitia huyu bwana. Wala yabqa ala wajhi al-ardh. Hii tumesema ni riwaya ya Hudhaifa al-Yaman. Wala yabqa ala wajhi al-ardhi, na haitobaki katika ardhi hii illa man yaqul, isipokuwa yule anayesema na yule anayetamka la ilaha illa Allah. Haitobaki isipokuwa yule anayetamka kwamba hakuna mola isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani yule ambaye kwamba atakayekuwa anayetoa shahada. Kisha anaendelea, faqama ilayhi Salman al-Farisi. Hudhaifa anasema kwamba baada ya Mtume kusema maneno haya, tabia yake ni tabia yangu, mwenendo wake ni mwenendo wangu, jina lake ni jina langu mimi. Akasimama Salman al-Farisi kisha akasema kwamba waqala lahu, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akajibu akisema, min waladi ibni hadha, yani huyu al-Imamu al-Mahdi min waladi hadha au min waladi ibni hadha, ni mtoto wa mtoto wangu huyu. Wa dharaba biyadihi ala katifi al-Husayn, na akapiga kwa mkono wake kwenye bega la Imam Hussein, yani kuashiria kwamba huyu al-Mahdi atatokamana na mgongo wa Imam Hussein alayhi salam, wala sio kwa mtu yoyote yule ambaye kwamba sisi tunafikiria. Naam, taban hadithi hii itafumba mdomo yule ambaye kwamba anayejidai kuwa ni al-Imamu al-Mahdi na huku hajatokana na mgongo wa Imam Hussein. Itafumba mdomo yule ambaye kwamba anayejidai kuwa yeye ni al-Imamu al-Mahdi na wala hana damu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuangalie hadithi ya pili kuhusiana na al-Imamu al-Mahdi. Qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al-a'imma, yani maimam, viongozi wa kidini, viongozi wa kiungu, baadi, yani baada yangu mimi, ithna ashar, yani viongozi baada yangu mimi, maimamu baada yangu mimi ni 12. Awaluhum Ali, yani wa kwanza wao ni Sayyidina Ali au ni al-Imam Ali alayhi salam. Yani hiyo hamna shaka ndani yake kuwa riwaya nyingi zinasema Ali ma'al haqqi wal haqqu ma'a Ali, yani Ali yuko na haki na haki iko pamoja naye, kwamba utakapotizama palipopotea haki ni sawa na unamtizama Imam Ali. Yani haki aina yoyote ambayo kwamba itakupitia akilini kuwa ni ya haki, basi utakapotizama ile ya haki ni sawa na umemtizama Imam Ali alayhi salam. Kwa hivyo awaluhum Ali wa akhiruhum alqaim, wa kwanza wao wa maimamu hao 12 atakuwa ni Ali na wa mwisho wao atakuwa ni Alqaim. Huyu Alqaim ni nani? Katika hadithi mbele inaendelea inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa Al-Mahdi minna ahlul bait, yani kwamba huyu Al-Imamu Al-Mahdi ambaye ni Al-Qaim minna ahlul bait, anatokamana na sisi ahlul bait. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema Al-Mahdiyu minna, yani Al-Imamu Al-Mahdi anatokamana na sisi. Sisi akina nani? Ahlul Bait. Wanasema Al-Mahdi, huyu Al-Mahdi minna Ahlul Bait, yani anatokamana na sisi Ahlul Bait. Kwa hivyo ikiwa mtu mwingine atajidai kuwa yeye ni Al-Mahdi na hatokamani na nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam au si Ahlul Bait, inamaanisha huyo ni mrongo. Inamaanisha huyo bwana anajipa mitihani ambayo kwamba hawezi jaza karatasi ya mtihani ule. Kwa hivyo ndo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yamlaul ardha, anajaza ardhi. Kazi yake kuu ya al-Imamu al-Mahdi, yamlaul ardha, anajaza ardhi. Yani kwa kumaanisha kwamba utakaposema katika Kiswahili mimi ninajaza maji kwenye kikombe, inamaanisha kikombe haikuwa na chochote. Yani kikombe kilikuwa kiko hivyo, yani bila chochote. Kwa hivyo yamlaul ardha, anajaza ardhi kwa kumaanisha kwamba ardhi haikuwa na chochote, na kama ilikuwa chochote katika ardhi ile, basi kuna athari ya ile chochote kilikuwa hakipo, basi anajaza ile athari ambayo kwamba ilikuwepo mwanzoni. Kwa hivyo yamlaul ardha, anajaza ardhi nini? Qistan, usawa. Tunaona saizi ardhi hamna usawa. Ardhi wakati huu hamna usawa. Ardhi wakati huu kila mtu anaenda anavyotaka. Kwa hivyo yamlaul ardha qistan wa adla, na uadilifu. Kwa hivyo al-Imamu al-Mahdi Kazi yake pia kubwa ni kujaza ulimwengu uadilifu, yani kusawazisha kitu. Na ndio maana katika dini yetu ya Kiislamu ni dini ya kati na kati, yani dini ambayo kwamba la ifrata wala tafrit, sio dini ya kuvuka mipaka. Kwa hivyo atajaza uadilifu baada an muliat, baada ardhi ile an muliat, kujazwa. Yani kuna viumbe kazi yao ni kujaza. Ni kujaza nini? Dhulman. Kuna viumbe kazi yao vikiishi katika ardhi vinajaza dhulma. Wanaudhu billahi min dhalik. Yani tabia yao, maumbile yao ni kujaza ardhi dhulma wa jawra. Mtume anamalizia na pia ujeuri. Wanaudhu billahi min dhalik. Yani wakati huu mtu hakuna ile tena huruma ambayo kwamba ilikuwa mwanzo, hakuna ukweli ambayo kwamba ilikuwa iko mwanzoni, wakati ambao kwamba tulikuwa tunaishi katika jau, katika anga ya mtume wetu, katika anga ya maimamu wetu. Hakuna mwingine yuko tayari kuchukua haki ya mwenzake, na mwingine yuko tayari kuharibu haki ya mwenzake. Hii yote ni kwa ajili ya ujeuri na dhulma ambayo kwamba tunayafanya kila siku. Kwa hivyo environment chini imeharibika, ambaye kwamba atakuja kutengeza mazingira yarudi sawa, ambaye kwamba anatengeneza mazingira iwe sawa na anaendelea kutengeneza mazingira iwe sawa ni Al-Imamu Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wala si mwingine ambaye kwamba atakuja na kujidai kuwa yeye ndo yeye, yani yeye ndo Al-Imamu Al-Mahdi, isipokuwa Al-Imamu Al-Mahdi ndiye ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amebashiri kuwa ataleta usawa katika ardhi hii. Kwa hivyo ndo maana tunaona kuna umuhimu wa kumkumbuka Al-Imamu Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, na kuna umuhimu wa kumwenzi, na kuna umuhimu wa kumjua. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.